Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni gavana wa Nakuru, namzungumzia Susan Kihika, kwa mara ya kwanza amejitokeza tena na kuweza kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akiweka wazi kwamba sasa eneo la Nakuru ama kaunti ya Nakuru yuko eneo la bonde la Ufa ama Rift Valley, wala si eneo la Mlima tena. Kulingana na Susan Kihika ambaye amezungumza siku ya leo, amemuonya Rigathi Gachagua dhidi ya kuweza kuingilia siasa za eneo la Nakuru, akiweka wazi kwamba Nakuru haiko katika mlima. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa huenda Rigathi Gachagua anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anamzima Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, na sasa Nakuru iliweza kujumuishwa mojawapo ya maeneo ambayo yako eneo la Mlima Kenya. Lakini sasa Susan Kihika amejitokeza na kuweka wazi kwamba sasa eneo la ama kaunti ya Nakuru iko eneo la Mlima wala si ama iko eneo la Rift Valley wala si eneo la Mlima. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa siasa zinaendelea kushika moto hapa nchini Kenya, ambapo vita baina ya Rais William Ruto na yule ambaye ni mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua vinaendelea kushika moto, ambapo Susan Kihika anaonekana kumuunga mkono Rais William Ruto, na ambapo Riggy G alifichua wazi kwamba sasa mumewe yule ambaye ni gavana wa Nakuru anashirikiana na Rais William Ruto kuweza kuwakandamiza wale ambao ni wafuasi wa chama cha DCP, ambapo baadhi ya viongozi wa chama cha DCP wakati ambapo wamekuwa wakifanya mikutano eneo la Nakuru wamekuwa wakifurushwa na maafisa wa polisi, ikisemekana kwamba oda hiyo huwa inatolewa na yule ambaye ni mumewe Susan Kihika.
Mumtumie. Mumwambie yule mama wa Nakuru asimuone ni mdogo afikiri atamtisha. Mimi hawezi nitisha. Tangu niwe senator nilisimama na wanaume nikawaangusha. Nikiwa gavana nikasimama na wanaume. Asifikiri ni kama mama ameona tu hivi. Hiyo upuzi yake apeleke Wamunyoro. Upuzi yake apeleke wapi? Upuzi apeleke wapi? Mwambie hapa Nakuru ni Rift Valley. Nakuru sio hiyo mlima anasema kila siku. Sisi hatutaki upuzi ya uchochezi, hatutaki fitina, hatutaki siasa mbaya. Sisi tunakaa pamoja kama ndugu. Hata sio hiyo makazi za upuzi anadanganyana nazo. Sisi ni mandugu na madada. Sisi hapa hakuna siasa ya upuzi ya shares. Asikuja kuwadanganya saa hizi, na alikuwa anasema maneno ya shares hapo zamani. Kwa hivyo mkimuona hapa akitangatanga, aambiwe hapa tutampea ruhusa kama ako na adabu, kama anakuja polepole, kama anakuja na utaratibu. Lakini akikuja na fitina na ukabila, atairudisha Wamunyoro, na mimi simuogopi. Sawa? Hata mimi ni fire, si fire. Hata mimi ni no, mimi ni no, mimi ni fire. Akwende kabisa.